Karibu kwa mara nyingine tena ndani ya Technologist TV. Hii ni dunia ya mwana teknolojia.
Je, una picha, video au document kwenye kompyuta yako lakini haujui namna ya kuzifuta? Usijali. Leo nitakuonyesha njia tofauti tofauti za kufuta vitu vyako kwenye kompyuta yako. Yaani, kama una file limo kwenye folder fulani, basi lifungue kwanza hilo folder. Kisha select hilo faili lako. Kwa mfano na document yangu na select. Kisha nenda sehemu kama hii ambayo hapa ukiclick delete unaondosha document yako. Vile vile unaweza ukaselect document yako kisha ukabonyeza right click. Kisha unaweza ukaenda sehemu hii ambayo ni sawa na hiyo hapo, au ukaja huku ukatafuta neno delete. Kama halipo unabonyeza show more option, kisha unatafuta neno delete na una click delete, na document yako itaondoka sehemu ambayo ipo, yani itafutika. Vile vile unaweza kutumia delete button, yani una select file kisha unabonyeza delete button na vitu vinafutika kama unavyojionea hapo. Lakini pia unaweza kufuta permanent, yani isiwemo kabisa kwenye kompyuta yako kwa kutumia shortcut hii. Una select document yako, kama ni video chochote kile, kisha unabonyeza shift delete. Maneno kama haya yatakuja, yatakuuliza je, una uhakika unahitaji kufuta hiyo file permanent? Unabonyeza yes na file itafutika. Sasa kuna kitu cha kujifunza hapa. Tukienda kwenye recycle bin tutakutana na zile tatu ambazo tumezifuta katika njia za kawaida zipo, lakini ile ya mwisho haipo. Ni kwa nini? Ni kwa sababu tumetumia ile shortcut. Yani kama utataka kufuta kitu kama hicho, ukiselect kisha ukabonyeza shift delete ukakifuta, yani ukaja ujumbe kama huu na ukabonyeza yes ukafuta, hapa hakitakuwa saved katika recycle bin. Lakini vile vyote ambavyo umevifuta katika zile njia tulizofundishana mwanzo za kawaida, basi vitakuwepo kwenye nini? Kwenye recycle bin, na utaweza kuvirejesha kwenye kompyuta yako. Utavirejeshaje? Unaweza kubonyeza hapa juu ambapo anasema restore all files, vyote ukavirejesha, au ukakirejesha kimoja kimoja kwa kuselect right click kisha restore. Ukibonyeza okay, tayari kitakuwepo kule kwenye folder lako ambako umeifuta. Ukilifungua folder lako ukaenda kule utaikuta tayari ile document, au kama ni picture, kama ni video utaikuta kule ipo. Nadhani unajionea hapo. Turudi kwenye recycle bin. Labda hauhitaji memory yako ijijaze, kwa hiyo una delete tu zote ambazo zipo kwenye recycle bin. Ukisha delete hapa, maana yake umeondosha kabisa moja kwa moja kwenye kompyuta zako. Sasa hapa utakuwa umemaliza kazi ya kufuta. Nadhani wewe mwenyewe unajionea. Sina mengi ya kuongea siku ya leo, tukutane kwenye video zijazo. Nikwambie tu usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare video zetu. Hii ni Technologist TV, karibu tena, bye bye.